Halo kaka Isaponda Ispo Jeiala. Kaka ukolodi.
Wananijua.
Weka loudspeaker watu wengine wasikie, nisikilize kaka. Mbuzi apigi mswaki lakini hajai kuumwa meno.
Na wazimu.
Na siku zote mama mjamzito mnamuita Mama K. Mama Kija. Mtoto akizaliwa ndo anaitwa Kija kazi tena kwa mtu wa kazi. Kaka kesi ishakuwa ngumu huku. Yaani kama ligi la mbuzi, mganga anataka ng'ombe. Sidhani kama tunaelewana. Kaka mimi nishachoka na wadogo zako. Ajana nimemtoa Balotelli, leo hii nimemtoa mdogo wako nani tena mwingine huyo, Propela. Kashaya bananga ninavyokuambia. Sikachukua tena lile DCM lao.
Mimi nakwambia.
Nasikia lodi huko kapigwa mkono na askari. Anaulizwa wewe vipi mbona hujavaa suti? Unajua kamjibu nini askari? Anambia nivae suti mimi naenda kuoa. Si unajua?
Pumbavu.
Askari akamwangalia vipi, anambia tai yenyewe sina, nivae suti iliweje? Kaka yuko kituoni mdogo wako. Amini ninavyokuambia, yuko utuo, yuko Mabatini hapo. Sasa sikiliza, mimi nafanya kwa sababu hisani kaka bro, mimi nakukubali, lakini nishachoka na dogo zako, mimi nawakataa muda wote. Sema nafanya kwa sababu mimi nakuelewa bro. Wewe uko mbali, ndio maana nakwambia kama hivyo ndio kuwashughulikia. Amini ninavyokuambia. Wewe sio kumjibu hivyo askari. Askari anakuuliza wewe vipi, mbona hujavaa suti za kazi? Si unajua sare. Anaambia wewe nivae suti mimi naenda kuwa. Yuko kituoni Mabatini hapo. Amini ninavyokuambia. Tuma kwenye namba hii. Afande Madilu, namba lipa namba sipo huko. Basi lipa kwenye namba hii hapa, nakupa lipa namba kituoni, Afande Madilu ndo anasimamia. Hakuna shida. Mdogo kaleta dharau.
Nina machungu.
Haya. Bi mkubwa, huyu wewe umeoka kukaanga. Sasa leta wa kuchoma. Mimi napiga mchanganyo. Maharage usinekee na vidonda vya tumbo. Ah, sawa. Hii simu nikajua iko hewani. Maana